Karibu sana katika sehemu hii ya 21 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizuru. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka sehemu ya 20 tuliisha pale ambapo wakati niko porini tayari asubuhi imefika, nikaanza kusikia watu wakitukana huku wakiwa kama wanapiga mtu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 21. Ndipo nilipoona watu wale wawili waliokuwa wakikata miti usiku wa kuamkia siku hiyo wakipokea kipigo kutoka kwa watu waliokuwa na mavazi ya migambo. Sikuendelea kujishughulisha nao, nikaendelea tu na zoezi langu kwa sababu muda ule tayari hofu ilikuwa miongoni mwangu kwa kuhofia masharti niliyokuwa nimevunja usiku ule. Nikaendelea tu na zoezi langu. Nikajikalisha chini na kuanza kujifunga vile vipande vya kamba kwa utaratibu kama nilivyokuwa nimeelekezwa kwa mganga. Nilifunga vyote mpaka nikamaliza. Nilifunga vyote mpaka kumalizia kichwani, lakini sikuweza kuona mabadiliko yoyote. Sikuweza. Nilikumbuka vyema sauti iliyokuwa ikinielekeza kule kwa mganga kwamba nitakapomaliza nitajikuta nikiwa kwenye chumba changu, lakini haikuwa vile kama ambavyo nilikuwa natarajia. Haikuwa vile. Kazi tena imeanza hii. Nikajikuta tu nikijisemea huku roho yangu ikiwa imekata kabisa tamaa. Sikuwa tena na la kufanya zaidi ya kubaki katika eneo lile. Nilibaki tu pale. Niliendelea kukaa mpaka jua lilipochomoza na miale yake kuwa mikali, lakini hakuna badiliko lolote ambalo liliweza kutokea. Hakuna. Sasa nifanyaje sasa hapa? Nikajisemea nikisonya sonya huko nikiwa najinyanyua pale chini, nikiwa natafakari ni kipi cha kufanya. Mara nikasikia sauti za kina mama zikizungumza kwa sauti za juu, na muda mchache baadaye nikaweza kuwashuhudia wale kina mama wakipita katika eneo lile huku akiwa na mizigo ya kuni. Niliweza kuwaona. Niliweza kuona kina mama wakipita na mizigo ya kuni pale ambapo nilikuwepo. Waliweza kunipita, lakini kuna mama mmoja aliukanyaga kabisa mguu wangu kipindi wanapita. Walikuwa hawana uwezo kabisa wa kuniona. Ni yowe tu ndilo lililofuata mara baada ya kukanyaga mguu wangu. Lakini cha ajabu ni kwamba yule mama akajitupa chini akidai kwamba alikuwa amekanyaga mwiba. Yalikuwa ni mambo ya kustaajabisha sana. Yule mama alikuwa amekanyaga mguu wangu, lakini akajitupa pembeni akidai kwamba amekanyaga mwiba. Hebu tulia tu chomoe basi. Tulia, tulia. Mwenzie mmoja aliyemfuata mara baada ya kutupa mizigo yao chini akazungumza huku akiushika mguu ule ambao mama yule alikuwa ameukatiza. Aliweza kuushika mguu ule. Alikuwa ameenda kumsaidia mwenzake kuchomoa ule mwiba. Naumia, naumia, alizungumza huku machozi yakimchirizika. Nilibaki na shangaa tu. Nilishangaa watu wale wote ambao muda wote walionyesha kuwa bize kumhudumia yule mama pasipo kuonyesha kushtuka lolote kuhusu mimi kuwepo pale. Nilikuwa na shangaa tu. Wengine wakamkamata kumzuia yule mama asilete fujo, huku mama mmoja akiwa anaushikilia mguu ule aliyokuwa analalamika kwamba una miba. Mbona hata hakuna dalili za kuchomwa na miba hapa, alizungumza yule mama aliyeshikilia mguu ule huku akiwa anachunguza. Lakini ni kelele tu ndizo zilizokuwa zinatoka kwa yule mama aliyekuwa na miba. Alikuwa analia tu. Alikuwa analalamika sana yule mama kila alipokuwa anaguswa. Nikabaki nikishangaa nisielewe kabisa imekuwaje mpaka kusababisha yote yale kwa yule mama. Nilikuwa nashangaa tu. Wakati nikiwa na tafakari yale yote huku nikiwa namtazama yule mama kwa huruma, mara nikasikia sauti ikizungumza sikioni mwangu kuniamuru kwamba nifumbe macho. Nikatii, nikafumba macho. Niliweza kufumba macho, nikaanza kusikia kelele za kina mama wale ambao sikuwa tena nikizielewa, kwa sababu nilisikia kila mmoja akizungumza na kusababisha kelele. Walikuwa wanapiga kelele tu. Zile kelele ziliendelea mpaka pale zilipofifia na kuisha polepole. Hatimaye kukawa kimya kabisa. Sauti ikaniamuru tena niwaze sehemu yoyote inayohitaji kuwepo muda ule. Sikuchelewa kuwaza. Niliwaza tu kuwa ndani ya chumba changu ili hata kama nikiwa uchi basi niwe kwangu kwenye nguo. Niliwaza vile. Ukimya ule ukaendelea mpaka pale nilipoanza kuzisikia kelele za mziki wa kiduniani.
na watu walikuwa wanazungumza zungumza kwa mbali. Nikafumbua macho kwa ghafla, na hapo ndipo nikajikuta niko ndani ya sakafu ya chumba changu nilichokuwa nimelowesha maji usiku kabla sijalala. Nikajikuta niko ndani. Nikajikuta niko ndani tayari chumbani kwangu. Bado sakafu ilikuwa ni mbichi vile vile. Nikabaki nikiyashangaa yale yote yalikuwa yanaendelea kunitokea, kwa sababu yalikuwa ni mambo ya kustaajabisha sana. Yaani mtu ufumbe macho tu unajikuta huko sehemu uliyowaza, dakika tembea uone. Nilikuwa nashangaa mno. Nikabaki pale chini nikiwa nakagua chumba changu ambacho kutokana na maelezo ya kwa mganga ilikuwa ni makaburini, na kwa akili ya kawaida nilikataa kabisa kukubali kwamba pale ni makaburini, lakini kwa niliyokuwa nayaona jana ilisababisha niweze kukiri kwamba ni kweli pale ni makaburini. Nikajinyanyua pale sakafuni huku nikiwa mtupu kabisa. Nikajisogeza ukutani na kuanza kushikashika ukuta, na huo ndio ulikuwa ni mwanzo kwamba inawezekana ukuta ule ukawa ni msalaba ule niliokuwa nimeugusa usiku wake. Nikaanza kuwaza vile. Nilianza kuwaza vile kwamba inawezekana ukuta wa chumbani kwangu basi ni ukuta wa kaburi lile ambalo niligusa usiku wake. Sikuwa na la kufanya zaidi ya kusubiri amri ya kuelekea msituni kufuata kivuli changu. Sikuwa na la kufanya jingine. Wakati bado nikiwa katika mawazo yale na kuangaza kwenye chumba changu ambacho hata gauni lile alilovaa mtu yule aliyechukua sura ya siwajibu kabla ya kufariki bado lilikuwepo, nikasikia sauti ile ikiniamrisha sikioni mwangu, nenda shuleni kaendelee na taratibu nyingine, rudi hapa saa 1 usiku na utafanya kama jana. Nikasikia sauti ikiwa inaniongoza. Nilisikia sauti ile ikiwa inaniongoza. Nilifurahia sana mara baada ya kauli ile. Nikalielekea taulo na kisha kujifuta nalo, na kisha nikachukua ndoo ya maji tayari kwa kwenda kuoga. Lakini kabla sijapiga hatua kutoka nje, sauti ile ikazungumza sikioni mwangu. Nikasikia sauti ile ikizungumza tena katika masikio yangu, hautakiwi kuoga wala kuvaa nguo mpaka pale utakapokamilisha kazi yako. Ilikuwa ni sauti ikinielekeza vile, mwili wako una dawa, kwa hivyo kufanya hivyo unaua nguvu ya dawa hizo. Sauti ile iliendelea kuzungumza katika masikio yangu. Nikaitua ile ndoo chini kinyonge na kuelekea kitandani. Nikajibutesha huko nikiwa nafikiria namna gani nitaweza kwenda shuleni nikiwa mchafu vile. Na tena si mchafu tu, nilikuwa ni mtupu kabisa. Haikuniingia kabisa akilini. Haikuniingia kabisa akilini nitawezaje kwenda shuleni nikiwa mchafu, lakini pia sikuwa na nguo yoyote, yani niko uchi kabisa. Nitawezaje kwenda shuleni? Tena wahi haraka kwa sababu shuleni kuna ugeni muhimu. Kwa hivyo kuchelewa kwako ni kujitafutia matatizo. Sauti ile ikaendelea kuzungumza tena katika masikio yangu. Sikuwa na namna, nikaanza kupiga hatua kuelekea nje ya chumba changu. Nikafika nje na kuganda nikiwa nafikiria tu. Nikafika nje na kuganda nikiwa nafikiria, hivi ni kweli naenda shule hivi kweli? Nikajisemea huko nikiwa naangaza angaza nje kule. Macho yangu yalitua kwenye ukuta wa nyumba ile kubwa, huko nilipokuwa nimekutana na wadada watatu ambao mmoja alikuwa amekalia stuli, huku chini mbele yake akiwa ameketi mwingine akiwa anamsuka. Mmoja alikuwa anaosha samaki pembeni yao huku akiendelea kupiga stori. Nilikuta wadada watatu asubuhi ile. Aliyekuwa anamsuka mwenzie huyu aliyekaa kwenye stuli ilikuwa ni kama namfahamu kwa kumuona, kwa sababu takriban mara 2 au 3 hivi nilikuwa nimeshakutana naye nyumbani pale. Nilikuwa namfahamu. Nikasimama katika mlango wangu nikiwa nafikiria namna gani ya kupita nikiwa vile, ili hali mabinti wale wako nje na hakukuwa na njia nyingine ya kupita zaidi ya ile tu. Nilikuwa ni mchafu, lakini kubwa zaidi nilikuwa sina nguo, nilikuwa uchi. Liwalo na liwe tu. Nikajistukia nikisema vile huko nikifanya maamuzi. Nikaanza kuzipiga hatua kupita, mara nikasikia sauti. Do, ticha huyo, yule dada ambaye alikuwa naye akionyesha mazoea sana na mimi siku mbili tatu hizo aliweza kuzungumza. Nikageuka kumtazama. Ticha hata salamu, kwani tumegombana? Akaniongelesha mara baada ya kusimama huko nikiwa namtazama. Hawakuonyesha tofauti nyingine yoyote, japo nilikuwa uchi, lakini hawakuonyesha kabisa kunistaajabikia. Hawakushangaa. Hawakuweza kushangaa kabisa kwamba niko uchi. Hapo ndipo nikagundua kwamba watu walikuwa hawajui kwamba niko uchi. Mimi ndio nilikuwa najiona kwamba niko uchi. Nikagundua vile. Ya, mambo mengi samanini jamani. Nani amekuambia kwamba mimi ni mwalimu?
Kwani pembe la ng'ombe linafichika? Kwanza ulivyosema hivyo nafikiri tutakosa kujua, maana hiki kijiji chetu ukimwona tu mtu kavaa kama wewe basi huyo ni mwalimu. Nilishangaa sana majibu ya binti yule. Nilishangaa sana kwa sababu hata nilivyokuwa nimeinamisha kichwa changu kujichunguza pia bado nilikuwa naona kongo zangu mbili zilizoning'inia na shina lake bado zinanigonga. Nilikuwa uchi wa mnyama kabisa. Iweje nisifie kwamba nilikuwa nimevaa kiwalimu? Nilikuwa bado naendelea kustaajabu tu. Nilikuwa bado naendelea kustaajabu. Hivi ni kweli au ananikejeli? Nikajikuta najiuliza tu. Haya bwana, nashukuru. Hivi tutaonana tu. Hivi tunaonana tu alafu hata hatufahamiani. Kwani wewe pia ni mpangaji wa huyu mzee? Nikajitukia nikimuuliza maswali. Ya, sema nilikuwa na matatizo kidogo kwa hivyo nilitoka. Nilivyorudi tu ndo nikawa na wewe umepanga. Mimi naitwa Moza, au kipendo unaweza kuniita Mama Ipsam. Binti yule akajitambulisha kwa mbwembwe fulani vile. Ah, kumbe na mtoto eh. So mtoto tu, ni watoto. Kuna huyo Ipsam, lakini kuna mwingine anaitwa Ikram. Oh, hongera sana. Ni mapacha nini? Nikajikuta nikisahau kabisa lililokuwa limenitoa mle ndani na kuganda kupiga story na yule binti ambaye alikuwa akiongea huku akimsuka binti mwenzake. Yo, hapana. Vipi hayo majina yamekushtua nini? Ya, kwa hivyo hawa pia ni wapangaji wenzangu au? Nikaoje huku nikiwa nawauliza wale wenzake aliokuwa nao. Huyu mmoja ndio ni mpangaji pia, lakini huyu ni jirani tu. Lakini huyu ni jirani tu kaja kusuka. Alizungumza huku akimwonyeshea yule aliyekuwa anaosha samaki. Alikuwa anazungumza kwamba ndiye aliyekuwa anaishi ndani mle, yule aliyekuwa anamsuka akiwa ndiye jirani. Yo, sawa. Basi baadaye nikazungumza huku nikiwa naondoka. Haya baadaye, wote wakajibu. Nikaendelea na safari yangu nikiwa nimejiaminisha watu hawanioni kabisa kwamba nipo mtupu pasipo nguo yoyote. Nikaanza kujipa imani vile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 21 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizuru. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 22 ndani ya Msitu wa Gwizuru.